Kwa jinsi nilivyoweza kupona vidonda vya tumbo. Tunafahamu tatizo la vidonda tumbo au vidonda vya tumbo ni tatizo linalowasumbua watu wengi sana, na hii ni kutokana na kupitisha muda wa kupata chakula aidha cha asubuhi, mchana au usiku. Hii ni kutokana na shughuli au kazi tunazozifanya na kujikeep busy zaidi kuliko kupata chakula. Sasa mimi niliteseka na tatizo hili takribani miaka 2 pasipo kumshirikisha mtu yoyote, nikibaki kuhangaika nalo mimi mwenyewe. Lakini siku moja niliamua kwenda kutembelea rafiki yangu na alinishirikisha fursa moja pale Ilala na kujiunga na kampuni moja ya BF Suma. Lakini mimi nilianza kuzitumia bidhaa hizi mimi mwenyewe, kwa maana nilianza kwa kujitibu vidonda vya tumbo vilivyokuwa vinanisumbua zaidi. Vidonda vya tumbo hivi nilianza kwa kupata ushauri wa namna dawa zile zinavyofanya kazi, na moja ya dawa ambayo nilishauriwa kuitumia inajulikana kama Constrelax. Dawa hii imenisaidia sana katika kuchangia uponyaji wa vidonda vyangu vya tumbo vilivyokuwa vinanisumbua. Lakini nilipata kutumia dawa hii kwa mchanganyiko wa dawa tatu. Nilishauriwa kutumia dawa hii hapo Constrelax, lakini pia nikashauriwa kutumia dawa hiyo Probio3, lakini pia nikashauriwa kutumia dawa ya Antdiar. Hizi dawa tatu nilitumia kwa takribani dozi 3, na mpaka sasa ninapozungumza na wewe, tatizo la vidonda vya tumbo kwangu ni historia, sina kabisa. Na hii ni kutokana na kukubali kuwa moja ya mwakala wa BF Suma na kuzielewa hizi dawa vizuri, na niliweza kupona tatizo hili. Lakini awali nilikuwa nikitumia dawa nyingi sana, Omeprazole, Lesagel, zote, lakini sikuona mafanikio yake yoyote mpaka pale nilipoamua kwenda kutumia virutubisho hivi. Na wewe pia nakushauri ndugu yangu, usiteseke na vidonda hivi vya tumbo, suluhisho lipo. Wasiliana nami kwa ushauri, maoni, nitakwambia. Constrelax ni dawa nzuri sana, Probio3, Antdiar zikifanya kazi pamoja, historia ya vidonda vya tumbo kwako itakuwepo tu kama uliugua vidonda vya tumbo, lakini kwa sasa hauna hilo tatizo. Nitoe maoni yangu, shauri yangu, tumia bidhaa hizo ndugu yangu. Asante na Mungu akubariki.